بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين. باب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين. Aweza kuwa pia huwa الغلو في الصالحين. Akaanza na kauli ya Allah, ama mlango huu ameuleta kwamba sababu kubwa sio sababu ya kipekee. Yani hii ni sababu katika sababu ambazo zilifanya watu wa kufuru na kuingia kwenye shirk na kufur, ni kupetuka mipaka, ni kuacha dini yao na kupetuka mipaka kwa kuwapenda wema waliotangulia. Yani wakavuka mipaka kwenye hilo mpaka wakawapatia sifa ambazo haziwastahiki na mambo ambayo wao hawanayo, yani kuvuka mipaka. Kisha akaanza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ahlal kitabi, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Hapa akahadharisha na ghulu, kuvuka mipaka kwenye jambo. Na ukiangalia hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala amesema la taghlu fi dinikum, kuonesha linalofuatwa ni dini, lakini lisivukwe mipaka lile jambo la dini. Yani kuonesha kuwapenda wema waliotangulia ni dini, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dini, lakini mtu hafai kuvuka mipaka kwenye kuwapenda kule. Ndo la taghlu fi dinikum, musipetuke mipaka kwenye dini yenu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, wala musimsemezee Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa haki. Kwa hiyo ikaonesha kupenda wema waliotangulia halikatazwi, lakini lilokatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuvuka mipaka kwenye kuwapenda. Kisha akataja sahih hadith kwenye Sahih al-Bukhari, wa fi Sahih al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala wa qalu la tadharunna alihatakum, wakaambiana wao kwa wao, la tadharunna alihatakum, musiwache miungu yenu. Musiache kufanyaje? Yani musiache miungu yenu kudhalilishwa na wengine, wala musiache kuabudu miungu yenu. La tadharunna alihatakum, musiwache kuiabudu miungu yenu, wala musiwaachie wengine kuidhalilisha miungu yenu. Ndio maana la tadharunna alihatakum, ay la tad'unna, tadhar la tada', na hii ni mudari tadhar au yadhar na yad'u, na madhi yake hakuna madhi ya tadhar wala hakuna madhi ya tada' kwenye lugha. Umitat lam tusma anil arab, kutamka madhi ya tadhar ama tada'. Waqalu la tadharunna alihatakum, kwa hiyo hazina madhi hizi, hazina madhi, yani ni fi'l mudari peke yake. Waqalu la tadharunna alihatakum, musiache miungu yenu. Wala tadharunna waddan, wakataja miungu yenu yao yote, kisha wakaihusisha hii kuonesha hii ni ndio miungu mikubwa iliyokuwa ikitukuzwa. Wakawataja kwa ukubwa wao na utukufu wao juu yao. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna, taukid khaswa khasa, musiwaache hawa, waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, hadhihi asma'u rijalin salihin min qaumi Nuh, falamma halaku Asema Ibn Abbas kutafsiri hii aya, hawa Waddan na Suwa' na Yaghuth na Yauq na Nasr, hawa walikuwa ni watu au ni majina ya watu wema waliokuwa katika qaumi Nuh. Falamma halaku, walipofariki, yani baada ya kufariki wale waliokuwa wakiabudiwa, ndio watu akafu ala quburihim ama sawaru tasawir, walitengeza picha zao, kisha baada muda wakawaabudu, baada muda wakawaabudu wale watu, yani wanusia alilm, yani elimu iliposahaulika kwamba hawa walikuwa ni watu wema tu, vizazi vilivyokuja vikaambwa hizi picha basi hawa masanamu baba zenu ama babu zenu walikuwa wakiwaabudu, kwa hiyo endeleeni kwenye kuwaabudu. Kwa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu atafsiri kwamba ni watu wema min qaumi Nuh, falamma halaku, walipofariki, auha shaitanu ila qaumihim, shaitani aliwapatia wahi wale watu, yani aliwaambia akawashawishi, aninsibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaba, yani waeke masanamu zile sehemu wale watu walikuwa wakiketi, ekeni masanamu yao, yani statue zao zile, wawe watu watawakumbuka. Kisha ile masanamu samuha biasmaihim, yaiteni kwa majina yake. Fafaalu, wakafanya. Walam tu'bad, na mwanzo ilikuwa hawayaabudu, wameweka tu kuwakumbuka kwamba hawa walikuwa ni katika watu wema, kama vile watu wanavyofanya leo. Mtu akifariki babake atatafuta jipicha jikubwa atalitundika ukutani, basi kila akiliona yuwakumbuka kwamba huyu mbabangu, hivyo hivyo tu, kumbukumbu tu. Hawa pia walifanya hivyo hivyo, walitengeza masanamu ya watu wema wao kwa ajili ya kukumbuka, hawakutengeza kwa ajili ya kuabudu, la, waliwatengeza kama vile watu wanavyosema kwenye picha leo ni kumbukumbu. Hawa pia walifanya kumbukumbu hizo hizo, kumbukumbu hizo ndio zilileta shirki, wakawatengeza wala hawakuabudu. Hatta idha halak, Ibn Abbas radhiallahu anhu asema hatta idha halak, paka idha halaka ulaik, wale watu waliotengeza yale masanamu walipoondoka sasa wakafariki, wanusiya alilmu, ikasahaulika ilmu, watu wakawa mbali na ilmu, watu mujtama ukaharibika, na watu wakasahau ilmu ya kwa nini yalitengezwa yale masanamu. Watu wakawa hawakumbuki masanamu haya yalitengezwa kwa ajili gani. Shetani akaja akawashawishi kwamba hawa babu zenu na baba zenu walikuwa wakiwaabudu. Iliposahulika ilmu, ubidat, ndio hii masanamu ama haya miungu yao ikaanza kuabudiwa wakati huo. Na hapa Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema ni rijal salihin min qaumi Nuh, lakini usahihi min aqwali ahli alilm ilikuwa ni qabla qaumi Nuh. Kisha qaumu Nuh ndio wakawaabudu, ndio akatumilizwa Nuh kufanya nini? Kukataza shirk. Kwa sababu Nuh yani hakutumilizwa mitume isipokuwa kwa ajili ya nini? Kukataza shirk. Kwa Nuh alitumilizwa kwa ajili gani? Kuna shirk. Kwa hiyo ilikuwa wale wanaoabudiwa si katika kaumu yake, ni kaumu iliyotangulia. Watu wa Nuh ndio wakawaabudu, ndio Nuh alayhi salam akatumilizwa kuwakataza kutokamana na shirki. Waqala Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi asema qala ghayru wahidin min as-salaf, maneno yako kwenye Ighathatul Lahfan. Qala ghayru wahidin min as-salaf, amesema si mmoja katika wema waliotangulia, lamma matu, kwamba hawa jamaa walipokufa, akafu ala quburihim, walifanya ukufu kwenye makaburi yao. Thumma sawwaru tamathilahum, kisha pale kwenye makaburi yao wakawajengea Masanamu yao. Yani kuna mfano haya, mtu akifariki hujengewa mkuba mkubwa kama nyumba, shekh, kuba kubwa sana. Labda wale waliojenga mwanzo waliojengea hawakujengea kuabudiwa, lakini baadaye watu wajinga huja baadaye, yani akashangaa makaburi yote yako chini, mbona ili kaburi liko juu limenyanyuliwa kiasi hichi mpaka limejengewa nyumba, limepambwa, kuonesha hapa kuna kitu. Ndio wengine utawasikia katika dua za maajabu wakiomba, Mungu tupe siri za hapa, tupe siri alizonazo, sijui ni siri gani hizi. Utasikia hizo dua sana watu wakitembelea sehemu kama hizi, wasema katika dua zao hukosi hili neno, sijui wakusudia nini, tuomba siri zake ama tuomba siri za hii sehemu. Hawa wakafanya ukufu kwenye makaburi, kisha wakajengea masanamu na suwar na tamathil kwenye yale makaburi. Thumma tala alaihimul amad, kisha baada muda ulipopita muda mrefu, faabaduhum, wakayabudu yale masanamu ama wakaabudu wale watu ambao walikuwa asili yao ni watu wema. Na hii maneno ya Ibn Qayyim, kuna ihtimal kwamba wale waliotengeza zile suwar baadaye wao kisha walirudi wakafanya nini? Wakaziabudu. Ama thumma tala alaihimul amad, ilipopita muda mrefu wakaja wengine ndio wakaziabudu. Iwe yalingana na maneno ya nani? Ya Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Qala Umar radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Umar radiyallahu anhu apokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tutruni, la tutruni, musinisifu mukavuka mipaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tutruni, musinisifu mukaja mukavuka mipaka, kama atarati nasara ibn Maryam, kama walivyopetuka mipaka manasara kwenye kumsifu nani? Isa ibn Maryam. Ni kuvuka mipaka kwenye kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam haitakikani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema musivuke mipaka kwenye kunisifu. Angalia, subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema haya, wengine waja kumvuka mipaka ya ajabu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, kama walivyovuka mipaka manasara kwa Isa ibn Maryam. Wamevuka mipaka gani? Wakasema ni Mungu, wakasema ni mwana wa Mungu, wakampatia sifa nyingine za uungu kando na mwana wa Mungu, sio la mwana wa Mungu tu, hata nyingine sifa ambazo Isa hana, wao wakampa. Leo aje Muislamu katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam akavuka mipaka. Na hii tuipigia mfano kwa sababu kuna kupetuka mipaka kwenye hili jambo, ama hii burda inayosomwa na baadhi ya watu hadahumullahu wa iyana, kwenye kila Alhamisi. Asema sahibul burda, wa huwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husni fihi ghayra munqasimi دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكمي. سبحان الملك القدوس. Yani da' ma ادعته النصارى في نبيهم, wetu wacha kile walichokidai manasara kwa nabii wao gani cha kusema tu ni mwana wa Mungu. Wewe usiseme tu ni mwana wa Mungu. Wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, alafu muhukumie unavyotaka, msifu unavyotaka, madhi yoyote mpe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiseme tu mwana wa Mungu hili tu, lakini mengine yote mpatie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio yeye akafanya hivyo kwenye Burda, akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akavuka mipaka, akampatia sifa za uungu, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi Siwaka inda hululi alhadith alamimi wa inna min judika ad-dunya wa darratiha wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalami. Zote hizi akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ilmu zake ni ilmu al-lawhi wal qalam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kheri zake alizozifanya na ukarimu wake ni kutuletea dunia na akhira. Hayo yote ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuambia la tuturuni, msinisifu mkavuka mipaka, kama atrati nasara Isa ibn Maryam, kama walivyovuka mipaka manasara kumsifu Isa ibn Maryam. Kisha akasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fa innama ana abd, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekamilisha kwenye ubudiyya, na hii ni sifa kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kuitwa abdi Mtume kwa Allah si kudharauliwa, bali ni sifa kubwa. Hakuna aliyokamilisha ubudiyya zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ile kumwabudu Allah amekamilisha kikamilifu. Basi mimi ni abdi. Mtume asema faqulu abdullahi wa rasuluhu, semeni mja wa Allah na mtume wake. Musipetuke mipaka, mpeni zile sifa za ubudia, mpeni sifa za utume, lakini musivuke mipaka mukampatia sifa ambazo si sifa za mtume, ama si sifa ambazo ni sifa za mja kwa Mola wake. Innama ana abdullah, innama ana abd, faqulu abdullahi wa rasuluhu. Na leo yani katika gharaib wallahi subhanallah, sengine wasikia mtu yasema wazi wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua ghaib, huku Allah yasema nini? Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Mtu asema haa, sio illa Allah, illa Allah wa rasuluhu. Na mtume pia yajua ghaib. Kuna watu mpaka sasa dakika yetu leo wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yajua ghaib, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hajui ghaib. Na kila alichokijua ni katika miujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimfunulia kuonesha miujiza ya mtume wake, wala sio kwamba asili yake yajua ghaib. Yale aliyojua ni katika yale illa man irtada min rasul, akimridhia mtume humfungulia baadhi ya mambo kumuonesha ili ni muujiza, lakini sio kwamba yajua ghaib. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipopotea ule mkufu wa Aisha radhiallahu anha, na uko chini tu ya ngamia pale, jeshi likatafuta mkufu uko chini ya ngamia. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam yajua ghaibu, watu wapata tabu zote za nini? Watu wakatafuta mpaka ngamia alipoondoka, kumbe mkufu uko pale, yani chini ya ngamia pale pale alipo chini tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua yeye, wala hakujua Abu Bakar, wala hakujua Umar, wala hakujua yoyote katika masahaba. Hii kuonesha jambo la ghaib hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ama wengine wote hawajui ghaib. Bal wacha kwa mtume, kuna watu hudai kwamba wema wa leo, baadhi ya walioko leo wadai kwamba wajua ghaibu, wajua ghaibu. Yani kuna visa vya ajabu ajabu ambavyo vaelezwa sasa hivi, yani kwenye mazingira ama zama hizi tulizoishi, yani utasikia vituko shekhe. Yani mtu aelezea shekhe wake yua msifu mpaka asema mimi ilikuwa nimeandika barua nyumbani kwangu tu, hakuna anayejua, lakini shekhe wake akajua. Wallahi haya nimeyasikia juzi tu. Mtu tena ana ujasiri yueleza mbele ya umma msikitini, na watu watingisha vichwa kabisa, ni ishara kwamba wamefahamu na yamewaingia akilini. Yani mimi sielewi zaingia akilini vipi maneno kama haya. Yani hakuna anayejua, lakini shekhe wake alikuja direct kumfuata msikitini, we lete hiyo barua uliyoandika. Na watu subhanallah wakaelewa maneno kama haya, wakayakubali. Yani mtu amevuka mipaka kwamba shekhe wake yajua ghaib, eti wakwambia, alafu wakwambia karama ha, illa man irtada min rasul peke yake, sio shekhe. Hawajui ghaib, hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi Ibn Abbas akamwambia, iyyakum walghuluwa Fa innama ahlaka man kana qablakum alghulu, kama ilivyo kwenye Musnad al-Imam Ahmad. Chungeni sana na kuvuka mipaka. Na yani ghulu hapa ni nini? Ghulu ni kila, yani watu wa bid'a wote waingia kwenye ghulu. Mtu hazushi aliyoyazusha isipokuwa ni kwa ajili ya ghulu. Yani asli ya bid'a zote ni kuvuka mipaka kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ahli sunnah wal jamaa wabaki kwenye yale yale walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yale yale waliofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fahamu ya salafuna salih, kwa yale yale vile vile walivyofahamu wema waliotutangulia masahaba na matabin. Hakuna kuongeza zaidi ya daira hii. Ama ukiongeza basi umefanya ghuluu kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine watafsiri hii hadithi kwa hawa yao eti ghulu, yani ghulu atanasibishwa wale wenye kuamrisha watu kufanya sunna sana, ambao wana ghulu. Sasa ni ghulu vipi wakati ni yale yale aliyoyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ghulu ni kuleta yale ambayo hajayafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bid'a hii ni ghulu fi din. Iyyakum alghuluwa fa innama ahlaka man kana qablakum alghuluwa au alghulu fi din. Kisha akaleta hadith kwenye Sahih Muslim, hadithi ya mwisho, hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, halaka almutanatti'una, halaka almutanatti'una, halaka almutanatti'una, mara tatu. Wameangamia wale wenye kujikalifisha na kufanya tashdid kwenye dini. Wameangamia wale wenye kufanya taklif na tashdid kwenye dini. Wameangamia wale wenye kufanya taklif na tashdid kwenye dini. Na tusema wanaofanya haya ni ahlul bid'ah almutanatti'un. Hizi hadithi ma'al asafi shadid leo huchukuliwa wakapewa wale watu ambao walingania kwenye haki ama walingania kwenye nini, sunna. Yani nyinyi nani mna tashdidi, watu waache ndevu, watu wasirefushe nguo, watu wasifanye kadha, hii ni tashdid. Basi tashdidi hii alianza nayo nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii si tashdid. Halaka almutanatti'un ni wale wanaofanyia tashdidi watu, kuwaekea mambo ambayo hayakufunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio tanattu. Hii ndio tanattu fil kalam wa tanattu fil af'al. Yani mtu akazusha bid'a, kama mfano bid'a hii ambayo iko karibu yetu ya kufunga 27 ya Rajab, kufunga 20 ndio leo, sio ama jana? Leo eh? Wengine maskini ya Mungu wameamka na saumu usiku jana labda walikesha kuswali. Hii ni tanattu, hii ni tashaddud. La la ustadh, kalale yule aliyelala jana kama anavyolala kawaida, labda akiwa tamka kama kawaida, na aliokesha jana usiku mzima kufanya ibada, tutasema ndio hivyo, aliyekesha usiku mzima jana, lakini kwa lengo la nini? La Isra wal Mi'raj. Ikiwa ni kawaida yake huyu la shaka na fadla, lakini aliokesha usiku mzima kwa lengo la Isra wal Mi'raj na yule aliyelala ni bora kuliko huyu aliyekesha kufanya ibada. Kwa nini? Kwa sababu hili alilolifanya ni jambo halijaamrishwa na sheria wala halijafunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawi bora mwenye kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yule aliyemwafiki Mtume sallallahu alaihi wasallam amepatia. Kwa hiyo halaka almutanatti'un, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno haya mara tatu kwamba mtu asiwe na tanattu na asiwe na tashaddud kwenye jambo lolote, hata kama pia kwa upande mwingine kwenye kuamrisha sunna, zile sunna lazima pia iwe ni kwa rifqi na upole na kulingana na hali za watu. Yani pia upande mwingine iwe utaliamrisha lakini kwa upole, usifanyie tashaddud watu, na kinyume chake pia usizidishe kwenye kulingania, bimaana ukaongeza yale ambayo hajaamrishwa na sheria. Na tanattu pia kuna wengine wako kwenye haki lakini huenda kwa ujinga wake, sio kwamba ile haki ndivyo ilivyo, kwa ujinga wake akawafanyia tashaddud watu jambo ambalo si la kufanyiwa tashaddud. Masala labda ya kifiqhi, Ukasikia mtu kali kabisa, na ni masala ya kifiqh alikuwa hahitaji tashaddud mathalan. Kwenye aqida la, lakini masala ya kifiqh kama mfano, yani katika mambo ya maajabu ambayo huyaona kwenye nchi yetu na nchi jirani, masala ya mwezi. Mimi huwa hustaajabu sana kile ikifika wakati huu, watu wana kelele, fujo kwenye maredio, kwenye nini. Shekhe, masala ya kifiqh alikuwa hataki tanattu. Hii ni tanattu, hii wallahi ni tanattu. Watu kuzungumza kwa kelele, fujo, watu wakakufurisha, yani somo zenu batila, sijui mumekula Ramadhani. Hawa wakawaambia wenzao nyinyi mwala Ramadhani, hawa wakawaambia nyinyi mwafunga Idi. Vituko vituko, wallahu almusta'an. Masala ya kifiqhi, lakini kukafanya tanattu. Hii ndio tanattu fi dinillah. Hii wallahi ni tanattu fi dinillah. Haya masala alikuwa haendi hivi, haendi hivi. Ni masala ya kifiqhi, huelezwa kwa utaratibu na kwa utulivu, na yule atakayekinai katika kauli za madhhab ni masala khilafia maarufa. Atakayekinai katika kauli hakufurishwi wala haambiwi somo yake ni batil wala haambiwi idi yake ameifunga amekula Ramadhani. Wallahu almusta'an. Halaka almutanatti'un, yani masala ya aqida wengine wakaacha kwenye aqida. Bwana, sote Waislamu kwenye aqida huko, kwenye fiqhi fujo, yani hata maajabu. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.